Naona kuna mabadiliko hasa hii miaka miwili ya kupewa mbolea kupitia ruzuku ya serikali. Kuna mafanikio makubwa sana. Toka asilimia 65 sasa hivi tunaona mpaka asilimia 85. Kulima tulikuwa chini sana. Labda serikali nyingine watawala wengine walikuwa wajali sana kilimo, walikuwa wameenda sana kwa wafanyabiashara na wafanyakazi. Lakini nashukuru serikali iliyopo kwa kweli imesimamia sana swala la kilimo, na kilimo ni muhimili wa kila Mtanzania.
Katika miaka hii 20 tumeona kabisa vile ambavyo wakulima wanafaidika kutokana na kilimo. Hasa mimi binafsi na mimi nafaidika kutokana na kilimo. Tofauti na hapo zamani ulikuwa kilimo unaonekana ni maskini, lakini sasa hivi kilimo ndo mpango mzima, kila mtu anang'ang'ania shambani. Leo mjini watu hawapo, wanatoka mjini wanaenda kulima mashambani. Mashamba hakuna kwa sababu matajiri wote sasa hizi wamejikita kwenye kilimo.
Bado serikali haijakidhi viwango kwa mkulima. Mkulima bado yuko katika hali ile ya zamani. Angalau kwenye mbolea wamejitahidi, lakini kwa bei bado ni kama mara ije juu mara ishuke, iko pale pale.
Tukiwekeza kwenye kilimo, bajeti ikaingia nyingi sana kwenye kilimo, tutafanikiwa. Tunaweza tukapunguza mambo ambayo hayana majukumu makubwa sana, vikao vikapungua pungua vya serikalini, tukawekeza sana huku, tutafanikiwa sana sana kwenye kilimo. Lakini kama tusipowekeza kwenye kilimo, kwa sababu mkulima akifanikiwa, serikali ikaweza ikatafuta masoko, maana yake mkulima anatengeneza ajira ya kutosha.
Ali Mhagama, mkulima kutoka Njombe. Na sasa hebu tuangalie katika tathmini iliyofanyika ya Dira ya Taifa ya Maendeleo inayokwenda kutamatika mwaka 2025, maeneo yenye changamoto ambayo bado yanahitaji kuboreshwa. Ni pamoja na bado kuna uwekezaji hafifu kwenye sekta ya kilimo ili kuweza kuwa na kilimo cha kisasa. Mbili, zaidi ya hekta 2000 za eneo lenye tija zaidi kwa kilimo bado hazijatumika ipasavyo. Bado kuna utegemezi wa kuagiza nje mazao ya kilimo hasa ngano ambayo inaagizwa kwa asilimia 98, mafuta ya kula kwa asilimia 66, sukari kwa asilimia 25, mbolea kwa zaidi ya asilimia 75 na mbegu bora. Namba 4 ni mfumo wa uchakataji wa mazao ambao kwa sasa upo chini ya wachakataji wakubwa na lengo inapaswa uwepo kwa wale wadogo na wakati ili kuwafikishia wateja. Namba 5 ni hali ya udumavu kwa watoto. Mfano Njombe na Iringa imeendelea licha ya maeneo hayo kusifiwa kwa uzalishaji wa mazao. Na nambari 6 ni bajeti kwenye sekta ya kilimo bado ni ndogo ukilinganisha na mikakati ya kuifanya sekta hiyo kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi, usalama wa chakula na kupunguza umasikini.
Na mapema nimezungumza na naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Omar ambaye ametupa tathmini juu ya dira hiyo ya maendeleo ambayo baadhi ya wadau wamebainisha dosari katika utekelezaji wake, na hapa anaeleza namna serikali ilivyoweza kuisimamia dira hiyo.
Eneo la kwanza ni uanzishaji wa mashamba makubwa ya vijana na kina mama ambao mpaka sasa hivi tuna jumla tufanya recruitment ya vijana 812. Sasa hivi tubaki na vijana 763 kutokana na changamoto hizi na zile. Lakini eneo la pili, ukiacha kuwa nayo mashamba makubwa, eneo la pili ni kuziwezesha jamii, hasa zile zilizo karibu na eneo ambalo tumeacha mashamba makubwa. Kwenye yale maeneo ya jamii ya karibu na mashamba makubwa, tunaanzisha kitu kinachoitwa community wealth creation, kutajirisha jamii iliyo karibuni. Tunafanya kwenye programu hii. Lengo la programu hii, kama tuna shamba la vijana kwenye eneo fulani, tunatafuta eneo kubwa kwenye eneo hilo, labda eka 1000, eka 500, eka 700. Wananchi wanaokaa kwenye eneo hilo kuzunguka shamba lile, nao wanatengeneza ushirika wao. Kupitia ushirika wao wananchi hawa, serikali itahudumia shamba lao kama inavyohudumia shamba la vijana.
Tumeweza kufikia lengo kwa asilimia ngapi kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumejiwekea shabaha?
Tumefikia, kuna baadhi ya maeneo tumezidi lengo. Kwa mfano, moja ya malengo ya kwenye dira ilikuwa ni kujitosheleza kwa chakula. Kwa sasa hivi tunazungumzia utoshelevu wa chakula nchini ni kati ya asilimia 114 mpaka asilimia 126. Kwa hiyo tumezidi asilimia 100. Kwa hiyo kwenye swala la utoshelevu wa chakula kwa kupitia dira, maana yake sisi kama nchi tumefikia tumezidi lengo la dira. Lakini eneo lingine ni eneo la ajira kwa vijana pamoja na watu wengine. Ukiangalia kwa mfano kwenye eneo la horticulture au mboga mboga na bustani, Lengo sisi ni kuwa na ajira kupitia kilimo, ajira 1,500,000 mpaka ajira milioni 5. Lakini hapo tunakwambia tafiti zinaonyesha kwenye sekta ya kilimo cha bustani na mboga mboga kuna ajira zaidi ya 4,000 nchini. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani tumeweza kutimiza dira ya 2025 katika maeneo mengi.
Tathmini ambayo imefanyika inaonyesha kuna hekari zaidi ya 2,000 zimeshindwa kutumiwa ipasavyo, licha ya kuwa zina tija hususan katika sekta ya kilimo. Unalizungumziaje hilo, na tumeshindwa kuwekeza kwenye ardhi kubwa ambayo tulioko nayo?
Tutaendelea kuwa na maeneo ambayo bado yanafaa kwa kilimo lakini hayajatumika, lakini ukiangalia kasi ya uchukuaji wa maeneo hayo ni kubwa kulinganisha na ukubwa wa maeneo yenyewe. Hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja, lakini kuna kasi kubwa ya kuyachukua maeneo.
Umezungumza kwamba awali kwamba tunajitosheleza kwa chakula kwa kiasi kikubwa hivi sasa, kwa hivyo ni miongoni mwa malengo ambayo yamefikiwa, lakini bado kuna mazao ambayo tunayaagiza nje ikiwemo sukari, ngano na mazao mengine. Tumeshindwa kuwekeza ipasavyo katika mazao haya ambayo ni ya kimkakati kwenye nchi yetu.
Lakini tunakiri palikuwa pana nakisi kwa maana ya ngano na mafuta ya kupikia. Lakini tayari tuna mkakati sasa wa kuweza kwa namna gani sisi kama nchi tunaweza kufikia kukomeza au kuongeza utoshelezaji kwenye eneo la ngano na kwenye eneo la mafuta. Hili tunalifanyaje? Miongoni mwa mashamba makubwa ambayo tunaanzisha sasa hivi yatakuwa mashamba mengine ni kwa ajili ya uzalishaji wa ngano na mashamba mengine ni kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za mafuta.
Bado kuna changamoto ya udumavu wa watoto. Hili nalo unalizungumziaje?
Tumekuja na programu inaitwa EduKit. Programu hii tunaanzisha mashuleni nchi nzima, tutaanza kwa awamu. Tunaanzisha programu ya kuwa na greenhouses au bustani za nje. Lakini lengo la bustani hizo, badala ya serikali kupeleka fedha shuleni kwa ajili ya watoto kula, kuhamasisha watoto na wazazi kutumia chakula cha shuleni kwa ajili ya kula, kuondoa udumavu, lakini vile vile kuweza kuwajengea vijana kuanzia kwenye level ya primary na secondary school kupenda kilimo. Kwa hiyo hii program inaitwa EduKit kwa ajili ya kupromote kuondoa udumavu.